Kuna baadhi ya maaskofu na mashehe wanamtetea Gwajima. Sasa kuna watu hawajui kwa nini baadhi ya maaskofu na mashehe ndio wanamtetea Gwajima. Sio wote, sio viongozi wote wa dini wanamtetea Gwajima. Sasa kabla sijakupa sababu kuu kabisa inayofanya hawa viongozi wa dini baadhi wamtetee Gwajima, naomba kwanza nimjibu huyu askofu, anajiita Askofu Mpemba, yuko Marekani. Ameongea shiti sana kuhusiana na Mama Samia. Yaani huyu jamaa ametema pumba nyingi sana kuhusiana na Mama Samia. Anajiita Askofu Mpemba. Kwanza kabla sijaenda mbali sana kumjibu, nataka nimwambie, wewe Askofu Mpemba ni askofu mzima au ni askofu shoga? Kwa sababu tunajua Marekani sio mtu akijiita askofu ni mwanaume kamili. Kumbuka Marekani ni nchi ambayo maaskofu wanatetea mashoga. Askofu aliyesoma ibada ya kumbariki Trump alivyoshinda uchaguzi wa Marekani na kukabidhiwa madaraka, alimsihi Trump awatetee mashoga, wasagaji, transgender. Tulimsikia, lakini kizuri rais wa sasa wa Marekani asapoti mambo hayo. Sasa huyu Mpemba amemlaumu Mama Samia vibaya sana. Ndugu zangu, kuna watu wananiita mimi chawa. Mimi sio chawa, sijawahi kuipenda CCM ndugu zanguni. Ila inapokuja kutetea maslahi ya taifa la Tanzania na kuizungumzia ukweli Tanzania, mimi nitazungumza. Mpemba, umesema Samia ni mbaya sana, nimekusikiliza mpaka mwisho. Nataka nikwambie Mpemba, unafanya kazi Marekani, umesema huko jimbo la Indiana, Marekani. Unafanya kazi Marekani, unalipa kodi Marekani. Ulishawahi kumkemea Trump anavyoitumia kodi yako vibaya? Ndugu zangu, tunaijua nchi ya Ukraine haina pesa sasa hivi, imeharibiwa yote, haina hata shilingi 10. Bajeti yote ya nchi ya Ukraine inatolewa na Marekani. Zelensky anabomoa makanisa ya Orthodox na kuwaua viongozi wa kidini wa Ukristo wa Orthodox, Orthodox Christian Church. Na hii oda ya Zelensky kuwaua hawa viongozi na kubomoa ya makanisa alipewa na serikali ya Marekani. Sidanganyi na nitakupa uthibitisho. Wakati wa Marekani wakipambana kuimiliki Ukraine, kuitoa katika mikono ya Urusi, walikuja kugundua kwamba umoja wa kitaifa wa nchi ya Ukraine upo katika misingi ya dini yao ya Orthodox Christian Church. Na hichi kitu ninachokuambia kilidiskasiwa katika bunge la Marekani. Wakaelewana hivi, ni wakati sasa kubomoa makanisa yote yaliyo ndani ya nchi ya Ukraine ili waingize makanisa ya kina Gwajima haya kina mzee wa upako ya mtu binafsi. Kwa sababu haya makanisa ya mtu binafsi nyinyi hamjui shetani wake, nitakuja kuwaambia. Sasa wewe Mpemba, naomba uende White House ukamkemee Trump pesa anayotoa kwa Zelensky kubomoa makanisa ya Orthodox Church na kuwaua viongozi wa Orthodox Church kabla hujaja kumnenea uliomnenea Mama Samia. Pili, mkumbushe Bwana Trump kwa sababu yeye ndo anayetoa pesa nyingi ya kuua watu wa Gaza. Kila mtu aliye na smartphone hawezi kuscroll akose tangazo la kuomba mchango wa kuchangia watu wa Gaza. Mdhamini mkuu wa uharibifu wa Gaza ni nani? Ni Marekani. Mpemba, sijui kama wewe ni mwanaume rijali kweli. Are you really straight man? Wa Tanzania, mkipata video za watu walio Ulaya, madiaspora wanaolinenea ili taifa ovyo ovyo, naomba muwe mnashare na mimi hizo video kwenye WhatsApp. Namba yangu ipo kwenye About My Channel. Kwenye About My Channel utakuta namba yangu ya WhatsApp. Muwe mnanitumia namba za hawa machawa wanaotumwa na wazungu kuja kutuvuruga. Huyo ni Mpemba, nimemjua, nimemjibu Mpemba. Mpemba, nenda kwa Trump, mwambie aache kutoa pesa ya kuua viongozi wa kidini wa Orthodox ndani ya Ukraine na aache kutoa pesa ya kuendelea kuwaua watu Gaza, ndio uje utuongee na sisi. Kwa sababu kila kukicha tunaomba misaada ya kusaidia Gaza. Mpemba, hilo nahisi litakufikia. Nije sasa kwa baadhi ya maaskofu na mashehi wanaomtetea Gwajima. Kwanza nataka nimjibu mzee wa upako. Mzee wa upako amesema kwa nini Katoliki haikemewi au haifungiwi. Nataka nijibu hii exclusive. Mimi nimelelewa Katoliki na Waluteri kwa sababu nawajua very well. Yaani especially Katoliki naijua kuliko inavyojijua yenyewe, au naijua mpaka inanichukia. Katoliki ni taasisi kubwa sana. Hii taasisi haimilikiwi na mtu mmoja. Katoliki kwa hapa nchini kwetu, mkuu wa Katoliki Ni Kardinali Pengo, eh? Si ndio, eh? Sasa ikitokea askofu mmoja akaitusi serikali wa Kikatoliki, serikali inakwenda kwa Kardinali Pengo, inamwambia yule chawa wako aliye pale Morogoro au aliye Mbeya au aliye Moshi ametutukana, tumfanyeje? Pengo anamuita huyo chawa ambaye ni askofu, anamkemea.
Pengo na huyo askofu akishindwana wanakwenda Vatican. Kwa hiyo kama Pengo atawakusanya chawa wote wa Kikatoliki na kuwa kinyume na taifa la Tanzania, Katoliki itafungwa Tanzania. Kabla ya Katoliki kuingia Tanzania, Tanzania ilikuwepo. Kwa hiyo bana mzee wa upako, nadhani nitakuwa nimekujibu. Kwa mtu yeyote ambaye alishindwa kumjibu mzee wa upako alivyokuwa kwenye madhabahu yake hiyo mnayoogopa kumchallenge, jibu ni kwamba Katoliki haimilikiwi na mtu mmoja. Kwa hiyo mzee wa upako, hata wewe ukichokonoa serikali, hatutakufungia wewe kama wewe, tutafunga na kanisa, kwa sababu hiyo ni kampuni yako wewe mzee wa upako, tutakufungia wewe na kampuni yako. Kwa hiyo Gwajima amefungiwa yeye na kampuni yake. Gwajima hana bosi, bosi wa Gwajima ni wazungu, na wewe mzee wa upako bosi wako ni mzungu. Sema unaweza ukajitetea sio mzungu, lakini tunajua jinsi gani makanisa yenu yana operate. Leo hii mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikaiswitch nchi kwenye ujamaa, makanisa yote ya makampuni nafunga. Yaani makampuni binafsi yote nayafunga. Kwa hiyo mzee wa upako, tatizo la akina uzee wa upako na hawa baadhi ya wachungaji na mashehe linalowatafuna ni hili. Unajua akili nyingi za hawa viongozi wa dini bado ziko kwenye ule utawala wa mzee wa Msoga Kikwete. Unajua Tanzania haijawahi kupata rais kama Kikwete. Kikwete alitulelea katika uhuru ambao haupo, uliopitiliza. Uhuru wa Kikwete ulipitiliza. Sasa hili ndilo linalomkosti Mama Samia sasa hivi. Matatizo ya ambayo yanamtafuna Mama Samia yalibe manufactured, yalitengenezwa na Kikwete. Magufuli amekufa akiwa anaitwa dikteta. Alikandamiza hata hiyo siasa. Wanasiasa wote walikimbia nchi. Na some point hivi vikundi vya dini vilikuwa vimeshaanza kumgusagusa Magufuli. Akawapa live akamwambia, nyie mnaanza kunichokonoa kwa sababu wale wafisadi walikuwa wanaiba hela serikalini wanaleta huko makanisani, sasa hivi hawazipati. Kaitafute hiyo speech. Kwa hiyo Mama Samia, matatizo unayoyapitia bana yametengenezwa na Kikwete. Hatumlaumu, naye alifanya kivyake. He was a human being, so he wasn't a perfect person. Lakini nimewapa watu picha mpaka tumefika hapa, muasisi wa haya matatizo ni nani? Kikwete alikuwa ni liberal politician. Fanya unavyotaka, yani fanya unavyotaka, lakini usiguse serikali. Ndivyo alikuwa kwa Kikwete. Sasa ndipo hapa tulipofika sasa, watu wanataka kuipanda serikali kichwani. Sasa nataka nije kwenye hawa viongozi wa kimchongo wa kidini, mashehe, maaskofu wanaotetea Gwajima. Ndugu zangu, historia ya dini Tanzania nimeshawapa kwenye video yangu iliyopita. Nikamwambia dini zililetwa na wazungu na dini ziliwasaidia wazungu katika kusaidia ukoloni. Mkoloni anakufanya vibaya, ukienda kanisani unaambiwa usilipize, mkabidhi kwa Bwana. Unaona ujinga tulio tunajazwa. Kwa hiyo kazi ya dini ni kufanya uwe emotional, na mtu ukishakuwa emotional unakuwa rahisi kutawalika. Ulisha kujiuliza kwa nini watawala wa dunia hawapendi wanajeshi kama kina Traore watawale nchi? Kwa sababu wale ni watu ambao sio, ni nani emotional. Mwanajeshi sio emotional. Huwezi yani mwanajeshi akiwa katika hali yake ya kijeshi huwezi kuanza kumwambia masuala ya bwana bwana, anakupiga risasi quick fast. Kwa hiyo kazi ya dini ni kutufanya tuwe emotional, tulainike. Yaani kama unavyoichukua nyama unaipaka tangawizi nyingi inalainika, yaani ukichemsha kidogo tu imo. Kwa hiyo kazi ya dini ni kutufanya tuwe emotional ili tutawalike. Ndugu zangu, kumbuka issue ya Tundu Lissu imesha feli. Sasa tunaingizwa kwenye udini taratibu. Ndugu zangu, watu wanaooperate katika ulimwengu wa dunia hii mimi nawaelewa sana. Tanzania ilifanyiwa kitu kinaitwa PSYOP, psychological operation. Tukafuta mambo yote ya mzungu ndo tukaingizwa mambo yetu. Ile wiki ambayo Mama Samia alikuwa anatukanwa sana na Wakenya, huwezi amini, matusi yote yale wa Tanzania hawakuwa wanayafuatilia. Watanzania walikuwa busy wanafuatilia fainali ya mechi ya Simba. Mimi naishi mitandaoni, mimi najua mitandao inayo operate. Wakuu wa dunia hii mimi nawajua sana. Kwa hiyo issue ya wakuu wa dunia ya kupromote yale matusi ya Wakenya kwetu sisi ilifeli sana, mpaka wakuu wa dunia mpaka sasa hivi wanashangaa, hivi Watanzania wakoje? Kwa hiyo wakuu wa dunia wameona kabisa sasa Tundu Lissu ameshakosa tagi la kumsupport katika issue yake ya sijui watu kutekwa, sijui tutakinukisha, imeshafeli. Sasa wamemgusa Gwajima. This is secret society operating. Gwajima ni member of secret society. Huwezi kuoperate kanisa kama la Gwajima bila kuwa member of the secret society. Huwezi kuoperate kanisa kama la mzee wa upako bila kuwa secret. Secret society ni kitu kipana, mimi nakijua ndugu zanguni. Na secret society inaanza kukosa nguvu baada ya kupata challenge anaitwa Dragon. Nataka niwape siri dunia inavyoendeshwa. Kuna kikundi siri kingine cha Wachina kinaitwa Dragon. Hichi ndicho kinachopambana na mabosi wa kina Gwajima na kina mzee wa upako. Hata unajua hata akina mzee wa upako hawajui wanavyotumiwa. Sometimes naweza nikamwambia, yani mzee wa upako sio kwamba kuna, yani kuna watu leo hii mzee wa upako akiwatukana kulifunga kanisa lake ni faster sana. Sawa? Yani hakuna batani nyepesi kama kulifunga kanisa la Gwajima au la mzee wa upako. Batani ya kidunia, achana na batani ya kiserikali. Batani ya kiserikali tunaijua ni ndogo sana. Lakini ziko batani za kidunia. Utasikia kanisa la mzee wa upako lina promote masuala ya udhalilishaji wa wanawake. Hizo ndizo batani za kidunia tunazozitumiaga sisi tukitaka kuyafunga makanisa ya kina Gwajima na kina mzee wa upako. Hizo ni batani za level ya kidunia. Na hizo batani tukishatengeneza kichwa cha habari kama hicho tunakipeleka CNN, Voice of America, media kubwa zikishaandika hiyo, serikali inakuja inafunga. Tunajua. Lakini serikali kama serikali ikija ikimkamata Gwajima au mzee wa upako, na idara za dunia ziko kinyume na serikali yetu, idara za dunia zitakachofanya ni kumpromote, ni kumtetea Gwajima au mzee wa upako. Hiyo nimewapa brief dunia inavyoendeshwa. Sasa nataka niwaambie ni kwa nini hawa mashehe na viongozi wa dini wanamtetea Gwajima. Historia ya dini ni kumtetea mzungu na maslahi ya wazungu. Nataka nikuthibitishie hili swala ili unielewe. Job Ndugai alifukuzwa kuwa spika wa Tanzania kwa kumkemea Mama Samia anakopa sana. Hivi hawa viongozi wa dini wangepaza sauti zao na kumwambia Mama Samia, Job Ndugai amekwambia kweli, kwa nini unakopa sana wakati taifa lina madini, taifa lina rasilimali nyingi sana, kwa nini unatuweka bondi sisi wa Tanzania? Job Ndugai akafukuzwa, hakupata mtetezi hata mmoja. Kwa nini? Kwa sababu kukopa sana ndivyo wazungu wanavyopenda, ili wawe na leseni ya kulimiliki hili taifa. Lakini leo hii anatokea mtu eti anatetea utekaji. Nimewaambia utekaji ni batani ndogo sana. Watanzania wote tukila tukishiba, atamteka mtu nani? Mtu atasema tutakulaje tushibe? Mama aache kukopa, amiliki madini yetu. Watanzania, dini ni chawa wa wazungu. Dini haikemei jinsi taifa linavyoporwa rasilimali zetu. Dini halikemei sisi kuwekwa bondi. Dini inakwambia eti Mama Samia ana promote utekaji. Aliyekudanganya nani? Kama Tanzania ni nchi hatari, mhamie Kongo. Kongo ni nchi kubwa, inahitaji watu. Wakongo wenyewe wanatuambia tuwe makini na hawa watu wa dini. Nimepata comments nyingi sana za Wakongo, wanasema Watanzania, nchi yenu ni nzuri sana, msikubali hawa kina Gwajima waharibie amani yenu. Kama ukiona Tanzania ni nchi hatari, Afrika Mashariki kuna uhuru wa kwenda popote. Nenda kwa Museveni, lakini usibebe bendera ya siasa. Nenda kwa Ruto, usibebe bendera ya siasa, utaishi. Tanzania ni hatari eh? Huu mwezi uliopita, unajua ni wabunge wangapi wamepigwa risasi pale Kenya? Kwa nini hiyo issue upande wa dunia uko kimya? Kwa sababu dunia inalitaka Tanzania iwe kama Kenya. Dunia inataka Tanzania iwe kwenye mifuko ya mabepari ya 100% kama Kenya. Tanzania, dini ni chawa wa wazungu. Dini haikemei tunavyonyonywa. Dini inatufanya sisi ni emotional. Utekaji, utekaji. Huwezi kutekwa bila sababu. Wakati mimi naanza kuikemea serikali kwenye video zangu ukizipitia, mpaka ndugu zangu wa damu wananipigia simu wananiambia, wewe huko unakokwenda unaigusa serikali sehemu mbaya. Nikamwambia mimi elimu ya usalama wa nchi ninayo. Kuna maneno mimi najua nikiyasema nitatekwa haraka sana, kwa sababu nitatekwa na serikali. Sio kwamba siwezi kutekwa, wataweza kaniteka watu wa aina yoyote ile ambao wanachukia content zangu, lakini serikali kuniteka, sijaongea sentensi mbaya ya aina yoyote. Serikali inaiona simu yangu ninayotumia, serikali inajua movement zangu, serikali inajua ninapoishi. Unafikiri serikali inashindwa kunikamata mimi? Yaani wa kunikamata mimi ni mtu ambaye anachukia content zangu, lakini sina maneno mabaya kwa serikali. Wengine wananiita mimi chawa. Hakuna mtu anayetoka kaskazini amewahi kuipenda CCM. Ukiona mtu anatoka kaskazini anaipenda CCM, huyo ni Haji Manara, huyo anaipenda Yanga. Nadhani umenielewa. Kwa hiyo issue ya Tundu Lissu kulifanya hili taifa liwe la kisiasa kama Kenya, vurugu za kisiasa limesha feli. Sasa tunaingizwa kwenye udini. Be very careful Tanzania. Ukristo, Muislamu, Ukristo wako, Uislamu wako ulikuja nchini ukaikuta Tanzania ipo. Ndugu zangu, mimi bado nasali. Mimi nimelelewa kwa Wakristo, Wakatoliki wamenipa, yani elimu ninayopigana nyinyi kelele, wamenipa serikali kwa kupitia Wakatoliki. Yani kwa mwavuli wa Wakatoliki nimeipata. Lakini mimi huwa siachi kuwakemea Wakatoliki kwa mambo yao mabaya. Ukatoliki hakuanza kama Ukatoliki. Ukatoliki ilikuwa ni taasisi ya Roman Empire.
Wewe unafikiri kwa nini kanisa la Kikatoliki kwa Waingereza halina nguvu? Unajua Waingereza yani ili Mwingereza kuwa superpower ilibidi atengeneze kanisa lake linaitwa Anglican. Hakuna superpower isiyokuwa na kanisa lake, na sisi tunayumbishwa hapa nchini. Kuna vitu viwili ambavyo ndio sumu ya maendeleo ya mataifa ya Kiafrika, dini na siasa. Ukichukua dini na siasa ukivifungia sehemu ndani ya mwaka mmoja, ili taifa ni zaidi ya nchi yoyote ile unayoijua Ulaya, iwe Ufaransa, iwe Ubelgiji, iwe Uingereza, taifa lolote unalojua Ulaya haliwezi kuifikia Tanzania kimaendeleo kama tukiifunga dini na siasa. Sasa nyie ambao bado mko kwenye akili ya Mzee Kikwete, uhuru uliopitiliza, ambaye alikuwa ndio kiongozi wetu, alikuwa ni liberal politician, uhuru mwingi. Ndugu zangu, dunia imeshabadilika tu, dunia iko katika kipindi cha mabadiliko, wakubwa wanakuwa wengi. Marekani anaelekea kuwa simba wa kuchora kwa sababu anakosa ushawishi, machawa wake mpaka Kenya wanamkataa kwa sababu hana chakula. Na sisi wa Tanzania ndio tunatafuta ile sasa, Tanzania ni nani? Kwa sababu tulizoea kelele ya Tundu Lissu peleka Belgiji, kelele ya Gwajima peleka Marekani. Kwa hiyo wao wakija, wewe Tanzania, kwa nini unafanya hivi? Mkimpush Mama Samia to the limit, yaani mkimsukuma Mama Samia katika level ambayo sasa anaona this is too much. Mama Samia ni rais na ni binadamu. Kama tukimpeleka Mama Samia kama mwanadamu, ni mama. Sasa mama mambo yakimshinda huwa lazima amshirikishe baba. Kawaida kabisa kwa sisi ambao tumelelewa katika familia za Kiafrika, tunajua mambo mengi anabeba mama, anakudiscipline, anakufanya nini, lakini akiona too much anamwambia mzee. Na siku zote tunajua adhabu za mzee ni hatari sana. Sasa unafikiri haya mambo Mama Samia akiona yamemshinda atampa nani? Nikwambia atampa nani? Ananyanyua simu yake, anampigia mkuu wa majeshi, anamwambia mkuu wa majeshi, naomba ndani ya mwezi mmoja uiendeshe hii nchi. Unajua kitakachotokea? Ndani ya mwezi mmoja kutakuwa hakuna kanisa lolote linalo operate, kutakuwa hakuna msikiti wowote unao operate, kutakuwa hakuna mahakama, kutakuwa hakuna cha polisi, kutakuwa kuamka ni saa 1, kulala ni saa 12. Hiyo hapo ni nchi inakuwa chini ya jeshi. Mtapiga kelele kwa kina nani? Kwa kina UN, eh? UN wamemweza Traore. Traore analindwa na nani? China na Urusi. Dunia imeshajigawa, msikariri. Dunia imeshapinduka, msikariri. Huyu mama mkimpeleka sana, ili taifa litawekwa chini ya jeshi kwa mwezi mmoja tu, alafu hawa viongozi wa dini ndo akili zitakawa sawa. Viongozi wa dini, najua very well uchawa wenu kwa wazungu. Kazi yenu ni kusimamia namna gani wazungu wanatunyonya sisi rasilimali. Kama nyie kweli mmetumwa na Bwana kulitetea hili taifa, ni kwa nini hamkumtetea Ndugai alivyoshinikizwa kujiuzulu kwa kumwambia Mama Samia anakopa sana? Kwa nini? Nyie ni wanafiki viongozi wote wa dini wa nchi hii ambao mnamtetea Gwajima. Nyie ni chawa wa wazungu, lengo lenu ni kuona hili taifa ni maskini mpaka Yesu arudi. Nataka niwaambie, Mungu naye muomba kila siku atalipigania hili taifa na tutatoka kwenye huu udalali wa wazungu. Watanzania, mchunguze kiongozi wako wa dini. Kama ni chawa wa mzungu, sikwambii uhame. Mimi Katoliki bado mimi ndio ni watu wangu, lakini now and then lazima niwe nasema mabaya yao. Mimi siogopi. Unajua mimi nimelelewa na Wakatoliki katika ile level ya zamani hizo, usipozikwa na padri utakwenda mbinguni. Padri, yani padri alikuwa na level ya kimungu kipindi mimi nafundishwa Katoliki, nafundishwa kwa Wakatoliki huko. Sijui kuna komunio ya mwisho ya kwanza, sijui ya mwisho, I don't know. Kumbe vyote hivyo ilikuwa ni emotion ya kumcontrol mwanadamu awe mjinga ili aibiwe mali zake. Kati ya kitu ninachokiomba Mungu siku nakufa, sitaki kiongozi wa dini ahusike na maiti yangu. Yaani nataka nifunikwe kama panya, kwa sababu najua kufa, ukishakufa ni uko mbele ya muumba wako, utoe hesabu yako. So sitaki sijui shehe, sijui padri, askofu, whoever dini you are. Mimi nataka nifunikwe tu kama panya. Uhusiano wangu na Mungu mimi naujua. Lakini this little, natamani kuwatukana, lakini sitaki kuwa na matatizo na serikali. Ndugu zangu, viongozi wa dini chunguza, wote ni machawa wa wazungu. Ikisimama idea ya kutetea unyonyaji wa taifa letu, wako kimya, kwa sababu ule unyonyaji unaofanywa na wazungu pesa zinawafikia. Chunguza kwa makini. Mngemtetea Ndugai alivyokuwa anamkosoa Mama Samia, mimi ningejua kweli mmetumwa na Bwana. Lakini Bwana wenu nyie mimi namjua, na Bwana wenu anapoteza nguvu katika level ya ajabu. Sasa hivi kuna bwana mwingine anaitwa Dragon, ndio anaye challenge dunia. Elimika Mtanzania, usiwe msomi.